Maandiko yanasema kwamba chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Lakini pia Mungu wetu hazihakiwi. Niseme kwamba kitendo walichokifanya Simba cha kuingia na jeneza siku wakati wanacheza, ikiwa ni siku ya kutambulisha kikosi chao, lakini pia yule msanii kuwa amevaa mavazi ya kikuhani na yeye si kuhani. Huu ni utani ambao umezidi kiwango, mpaka sasa wanadamu wanafikia mahali kucheza na nafasi ya Mungu. Kwanza kucheza na nafasi ya ukuhani kwa watumishi wake ambao Mungu amewaita, ambao wanatakiwa kuifanya kazi ya Mungu katika misingi ile ambayo inatakiwa. Sasa tunapofikia tunaanza kuona, tunaanza kumact Mungu katika mambo ambayo ni ya entertainment, mambo ambayo ni ya burudani. Ukweli ni kiwango ambacho mwanadamu ameanza kupotea na kusahau nafasi ya Mungu wake. Sasa mimi ni mtumishi wa Mungu, nimesikia ujumbe huu unakuja ndani yangu kwamba kama uongozi wa Simba na wale wote ambao waliweza kushiriki hiyo siku, waliobeba jeneza, aliyebeba msalaba, aliyeimba, aliyevaa mavazi hayo, wasipokuja kwenye umma na kwanza kumuomba Mungu msamaha kwa kile ambacho wamekifanya, kuomba msamaha kwa Watanzania walio wote ambao wenye imani zao kwamba walichokifanya hakikuwa sawa. Ukweli timu hii kama walivyoingia na jeneza, kwa maana ya kwamba jeneza linaashiria hali ya mtu aliyefikwa na mauti na amewekwa mule ili kupelekwa kwenye nyumba yake ya milele, wakiwa na moyo mgumu. Nimesikia sauti hii ndani, timu hii itaendelea kufanya vibaya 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 sana. Kwa nini? Walichokipanda ndicho ambacho wataendelea kukivuna. Mimi si mshabiki, ila ni mtumishi wa Mungu. Hata ukija kanisani mahali ambapo nachunga, muuliza mshirika, hawezi jua kwamba mchungaji ni shabiki wa timu gani. Kwa nimekuja hapa si kiushabiki, ila nimekuja hapa nikiwa ni sauti ya Mungu. Ni sauti ya Mungu ambayo inakuja kwako kuwaeleza kwamba hii ni jambo ambalo si zuri na ni jambo ambalo mbele za Mungu halikuwa kabisa la kupendeza. Sasa ni uongozi. Najua mna mipango mingi na mambo mengi ya kuweza kufanya ili uhai wa hii timu ili uweze kuendelea mbele, kufanya vizuri. Hamna budi muweze kuomba rehema mbele za Mungu na kuomba Watanzania kiujumla kwa nafasi za imani, kwa sababu pale mligusa imani za watu. Kuona jeneza limebebwa alafu ndani yake lina mtu aliye hai. Na mimi nikusihi uliyekuwa ndani ya lile jeneza, unahitaji toba kutoka kwa Mungu, unahitaji uombe rehema kutoka kwa Mungu, la sivyo manake kile ulichokifanya si kitu kizuri. Si kitu kizuri. Nishe kusema si kitu kizuri. Sasa najua una mipango ya kwako na malengo ya kwako. Manake ili uweze kuwa salama, hakikisha uombe toba ya kweli, kwa maana kwamba umwambie Mungu ulichokifanya ni kosa. Na mimi nishauri kwamba hata kama basi watu mnakuwa na ushabiki, ushabiki huu uwe na mipaka, na tuelewe nafasi ya Mungu.
Tusifikie mahali tunaanza kumweti mpaka Mungu kwenye nafasi ambayo kwanza si nzuri, nafasi ya uhai. Jamani, nafasi ya uhai. Sasa timu hii, haya si mawazo yangu, na ili yazidishe kwamba haya si mawazo yangu. Msiposimama na kuomba toba ya kweli kwa kile ambacho mmekifanya, timu hii itaendelea kufanya vibaya vibaya vibaya, na kwa maana nyingine itakuwa imejitabiria yenyewe yenyewe, kama vile ambavyo mtu alitoka kwenye ile jeneza, manake hii itakuwa imejitabiria yenyewe. Hali ya uharibifu na hali ya kustokustawi, hali ya kuyumba, kutokuelewana na kufanya vibaya. Lakini hii inawezekana. Watumishi wa Mungu wapo, kile ambacho mkifanya, uongozi kama mkitambua na mkasimama kwa pamoja, mkaomba rehema kwenye hilo jambo mbele za Mungu, lakini pia watumishi wa Mungu wakatamka jambo kwa ajili yenu, kwa sababu wapo kwa ajili ya niaba ya Mungu, basi mambo ya kwenu na mipango ya kwenu itakuwa mizuri. Na hili nasisitiza, hata kama mtafanya usajili wa namna gani, lakini bila hivyo, manake timu hii haitofanya vizuri kwenye michuano ya ndani na ya nje, na itakuwa na migogoro ambayo itakuwa inaibuka kila siku, na uhai wa timu hii hautokuwa mzuri. Kwa hili ni neno la Mungu, na mkilifanyia kazi litaweza kuleta ustawi, ustawi kwenye yale ambayo mnayafanya, ustawi kwenye kile ambacho nyinyi mnakiendea. Kwa hiyo ni wasi chonde chonde na mashabiki wote kiujumla, tushabikie, lakini tuiache nafasi ya Mungu ibaki kuwa ya Mungu. Ushabiki huu usipitilize mipaka, tukachukua mpaka na nafasi ya Mungu, tukaanza kufanya vitu ambavyo si vizuri, ambavyo havina maana, ambavyo vinalenga kitu ambacho si kizuri. Kwa mimi ni washauri mashabiki wa pande zote kwamba tuhakikishe basi ushabiki mlio nao uwe ni ushabiki ambao uwe na mipaka. Tujue kwamba Mungu ametuumba na yeye ndiye mwenye kila kitu. Yeye ndiye aliyebeba hatima za kwetu. Kwa hiyo hata tunaposhabikia basi ushabiki wa kwetu uwe na mipaka. Kwenye hili Simba mnabidi mfanye maamuzi ya kuweza kutengeneza na Mungu, ya kuweza kuomba toba, kuomba Mungu awasamehe kwa kile ambacho mmeweza kufanya. Si jambo zuri, lakini nimeshangaa limenijia kwenye maono. Pewa maono ili niweze kuzungumza na nyinyi. Naamini ujumbe huu utafika kwa viongozi na naamini mtaufanyia kazi. Lakini ujumbe huu msipofanyia kazi, manake mtegemee kutokufanya vizuri. Na mimi niseme kwamba kabisa timu hii ni kubwa kwa ukubwa kama ukubwa, lakini kwa hiki mlichokifanya kabisa ni uzuilisho kwamba hakutokuwa na uhai juu ya hii timu kwa siku zijazo. Zimekuwepo timu zilizotisha, zilizokuja kwa namna ya kipekee, lakini leo haziko tena na hazisikiki. Sasa ili muendelee kubaki chonde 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 chonde, ni wasii, tengenezeni, la sivyo hukumu ya Bwana iko pale pale. La sivyo kile ambacho nyinyi mmekipanda ndicho ambacho mtakivuna. Kumbuka hii ni sauti ya Mungu kupitia kinywa cha mwanadamu ambayo inakujia wewe pale ulipo, ili utengeneze na Mungu wako, ujue nafasi ya Mungu, na tufanye ushabiki ambao una mpaka.
Isifikie mahali sasa tunaanza kukufuru. Naitwa Emmanuel Paul Swea, ni mchungaji. Nimeokoka na mpenda Yesu, na Bwana amezungumza nami kwa njia ya maono, na mimi nimekuja kwako ili kuweza kukufikishia ujumbe huu ambao Bwana ameweza kunipa. Shalom, shalom. Mungu akubariki.